Iko vizuri. Sisi tunaanza na Mathayo. Mathayo 7 inasema ombeni, bisheni. Harmonize kabisa, Watanzania wamemfungulia mlango. Nani kama Harmonize? Nani kama? Sasa nataka nitoe kesho, nataka niamke na challenge ya ushamba, kwa sababu kuna watu wanaingia ndani, wanajaribu kutoka ndani ya Afrika hii, lakini wanatusumbua. Huo ni ushamba. Ndugu zangu, leo niambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu. Hii naomba mlizingatie na muondoke nalo usiku wa leo. Kwenye maisha kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza kutafuta nafasi. Cha pili kutengeneza jina. Cha tatu kupata pesa. Sasa nataka niwaambie watu wanaomiliki lebo, mtu anapotafuta nafasi, anapotengeneza jina, kwanza kupata hela, tuache ushamba. Jamani, hapo kuna watu ambao wanaroza ushamba. Tuache ushamba. Wale wote ambao wanakaa wanatusokorokwinyo hawataki mtu aendelee, waache ushamba. Sisi tukisema tumesema, hakuna namna. Harmonize mwacheni afanye yake, dunia na Watanzania wamempokea. Wengine tukae kimya. Tukae kimya. DJ, nipe kitu kwanza, watu kidogo wanaongea wafurahi. Tupe kitu kwanza DJ. Nataka nitoe challenge mbili hapa. Inaondoka 100,000 sasa hivi hapa. DJ. Ngoja. Nataka piece kama mbili au tatu ambao zinajua piece kama mbili au tatu ambao wanahisi wanajimudu kucheza wabane kwenye stage. Kuna jambo linafuata hapa. Kama wawili, njoo dada, njoo. Njoo, unaogopa nini? Kwa mwisho natoa ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanamiliki lebo Tanzania. Watu wanaomiliki, ukimwezesha mtu kaa kimya. Ukimwezesha mtu kaa kimya. Sio kidogo tu, sio kidogo tu, mwenzako anapiga hatua basi roho inakuuma. Ukimwezesha mtu fanya yako, mwache afanye yake. Alichokifanya Harmonize amefungua njia. Na niwaambie, lebo ya Konde Gang ndio lebo ya kwanza kummilikisha msanii gari na kisha akampa kadi ya gari yenye jina lake. Kadi ya gari, hakuna lebo inayotoa gari afu inakupa kadi ya gari yenye jina lako. Siku zote unapewa gari afu unapewa kadi, utapewa baadaye. Kwa hiyo makofi kwa Konde Gang. Makofi mengi kwa Konde Gang. Wanatoa gari wanakupa na kadi ya gari. Ukiamua kwenda kuonga ya kwako, kama ufanya nini ya kwako. Hapa ni mwendo wa ukweli tu. Ukweli na asanteni sana.
Bwana, inakuwaje mzee baba, inakuwaje? Kazi kazi, show show, nga nga nga. Kwa sababu najua leo washamba wote tunakutana sehemu moja tu ndani ya Konde Gang, na tunatumaini kama wewe sio mshamba huwezi kuelewa, lakini kama mshamba hapo ulipo, nyosha glasi yako juu, nyosha glasi yako juu, haijalishi unakunywa kinywaji gani, nyosha glasi yako juu, hata kama unakunywa pombe ya bei kali, nyosha pombe. Ila siku hizi jamani, watu mnaiva mnakunywa Hennessy, kumbe mnatia varuu. Chupa tumtaje chupa wa Hennessy, mnatia varuu 9,000, unajua unakunywa wakati ubakisha ya kesho, kumbe ndugu yangu varuu hiyo. Tunawajua siku hizi. Piskali wote wanakunywa varuu sasa hivi. Mnakaa sehemu mnajinuka safari, alafu sehemu naomba nini safari, tunawajua. Siku hizi tunawaambia tufanye nini? Ha ha ha. Unasikia mahindi kutoka Dodoma. Bwana, kwa sababu hii siku ya washamba, lazima washamba tutakutana tuweze kufanya na vitu viwili vitatu, kwa sababu tunaamini kwamba mimi nikiwa kama msemaji wa Konde Gang, Konde Gang forever, niko hapa. Naona watu sasa hizi huko Mapongo wataka watoka huko pembeni na watafuta, sio, lakini kwa sababu tu tumekuja leo siku ya shamba, tuzidi kuenjoy. Jizungushe mwanamke, usikae sehemu moja kama una kifafa cha uzazi, zunguka. Fanya hatua, fanya hatua. Na ukimwona mtu anakunywa kunywa sayona moja, mwambie tafadhali kuna ya tangawizi pia. Mwambie kuna ya tangawizi ili mradi ukienda kule dau lako liende sawa sawa na kazi. Ukiona mpaka sasa hujapata mtu, jua nyota yako kuzunguka. Sio lazima fursa ikufuate, fursa nyingine ifuate. Na ukiona wamekaa wazungu wazungu kama kule juu kule, waambie tu hey hi. Alafu ukimaliza sana sema how much. Unakuwa umeua kabisa. Sio lazima ujue Kiingereza chote, inatosha kusema how much. Ukiona nakwambia madola, mwambie samahani, wewe mpigie mikono. Ukipiga mikono 10 ujue 50. Mikono mingine 100 hiyo. Anatoa laki, unaondoka. Yaani usikubali mundani kujipodoa makeup bei, nywele bei. Wengine japo mmekuja na vitunguu vya ushamba lakini mmesuka bei.
Hakikisha lako narudi. Ndio silaha moja ya kuja Konde Gang, kwa sababu unapoona ushamba watu tunazidi kuenjoy. Kwa wanangu sharafu sana, tuzidi kusupport Harmonize, tuzidi kusupport siku ya ushamba. Hii ni Ushamba Night Party, tuzidi kuolewa shamba wote. Wanangu shangwe nyingi sana kwa washamba.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.